Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, hakikisha unapata vifaa vyote unavyohitaji: screwdriver, betri mpya na kofia za kinga. Kwanza, zima laptop yako na uondoe nyaya zote. Kisha, geuza laptop yako chini na fungua kifuniko cha nyuma kwa kutumia screwdriver. Baada ya kufungua kifuniko, utapata betri iliyofichwa. Tafuta sehemu za kuunganisha betri na uondoe kwa uangalifu. Usisahau kuchukua picha za mchakato huu ili ukurejelee baadaye. Baada ya kuondoa betri ya zamani, chukua betri mpya na uihakiki kwa kuangalia nambari ya mfano ili kuhakikisha ni sahihi. Weka betri mpya mahali ambapo betri ya zamani ilikuwapo na uunganishe sehemu za kuunganisha. Hakikisha umekaza vizuri ili betri iendelee kufanya kazi. Kisha, funga kifuniko cha nyuma na urekebishe screws. Baada ya kumaliza, geuza laptop yako na ianzishe. Kagua kama laptop inatambua betri mpya. Ikiwa inatambuliwa, unaweza kuendelea kutumia laptop yako kama kawaida. Ikiwa laptop haijaanza, angalia tena uunganisho wa betri na uhakikishe umefunga vizuri. Kumbuka, kabla ya kuanza mchakato huu, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa laptop ili kujua kama tatizo haliko kwenye betri pekee. Kuna huduma nyingi za kuchukua nyumbani zinazopatikana ikiwa unahitaji msaada wa kitaalamu. Bei za betri zinaweza kutofautiana, hivyo hakikisha unafanya utafiti wa kina kabla ya kununua betri mpya. Ni muhimu kuchagua betri yenye ubora ili kuweza kutumia laptop yako kwa muda mrefu zaidi. Wakati wa mchakato huu, hakikisha unafuata hatua zote kwa makini ili kuepuka uharibifu wa vifaa vyako. Ikiwa unakumbana na changamoto yoyote, usisite kuwasiliana na huduma za kiufundi zinazotoa msaada wa kitaalamu. Hii itakusaidia kuhakikisha laptop yako inafanya kazi vizuri baada ya kubadilisha betri. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.